Okay. Kitu gani ambacho umekiangalia kwa Super Bernard Morrison kumrudisha Jangwani wakati
Ah, he's my boy. He's my boy. Watu wanashindwa kuelewa tu. Bernard mimi nimemtoa Ghana.
your boy, lakini alikimbia ujue engineer.
Kawaida, wangapi amekimbia? Huyu mwenyewe Edo si ashakimbia kwa Mtwara kaja Dar es Salaam. Kwani kwao hapa Edo? Hiyo ni kawaida. Unaangalia maisha, it's professional. Yuko mchezaji ambaye amecheza kwenye klabu yake katika utoto wake. Imefika mahali anatakiwa kwenda sehemu nyingine, ana move kwenda kwenye hiyo sehemu, baadaye anarudi sasa pale, bwana njoo. Cristiano yuko wapi sasa hivi?
Manchester.
Si alipush wakati anatoka Manchester kwenda Real Madrid. Baadaye karudi pale. Pale ni nyumbani. It's success. Sisi kwetu Bernard tunamrudisha, na nataka nikwambie he's a super player. He is a super player. He is a super player. Na kazi yake inajulikana uwanjani. Swala la nidhamu ni responsibility ya management. Kila mtu ana majukumu yake kwenye timu. Mchezaji afanye kazi yake uwanjani, atupe results. When it comes to issue ya administration na nidhamu, jukumu la management kufanya hivyo. Senzo anafanya nini kama anashindwa ku maintain discipline ya wachezaji?
Hao wachezaji watatu waliobakia wanatokea maeneo gani?
We've got a left back, one of the best left back in the continent. Saba, ashaingia kwenye mchezaji bora wa wiki wa Champions League mara kadhaa. Left back. Saba. Tunamleta the best attacking midfielder in the continent. Ashakwenda, ashacheza Spain, saba, ne? Cheza Rayo Vallecano. Tunazungumzia La Liga. Sijui kama mkule, sijui kama unanielewa. I'm talking about La Liga.
Nakuelewa.
Mchezaji anacheza Rayo Vallecano. Toka pale anakuja anacheza Afrika hapa, is one of the top attacking midfield, atashuka.
Anachezea Young Africans.
Atakuja Young Africans msimu huu. Alafu kuna mchezaji mmoja huyo ndo tunakwenda kufunga mjadala. Highest profile player.
Ndo kacheza ligi kuu ya Uingereza.
Utakuja kujua baadaye.
Ujue chupi chupi wewe.